Sisi tumejiandaa, tumejipanga na mwaka huu ataisoma. Engineer Hersi Said wanayemzungumza hapa, tayari kuna kamati yetu tumeshazungumza na tushafanya vitu fulani vizuri. Ana injury. Tumemsababishia injury. Na hili jambo lipo kwenye kamati yetu kabisa. Atakuja lakini hatacheza. Yaani hili la kutokucheza ni maamuzi yetu sisi. Tunaamua tunafanya nini. Yaani kama unabisha wewe njoo, si ndio kipa? Zungumza naye yule mtu. Kuna kipa hapa anaitwa Alwatan. Hiyo mechi tuna watu wengi zaidi tutawaweka benchi kwenye upande wao. Haya ni maamuzi yetu. Barafu, nafikiri mnamfahamu Seleman Barafu. Yupo, tumemweka kwenye barafu. Barafu tumemweka kwenye barafu ili ya refresh. Yuko tangu juzi. Sijui mzima. Waweza ukakuta ukafika ukasikia barafu mgomba huko. Lakini ndio hivyo mambo tumeshauriwa. Sasa aliyotushauri Jimmy Mafufu alituambia wawe na nani? Taja. Alwatan anaitwa Privadinho, usipate na tabu, hawezi kupiga cross. Privadinho atang'oa viti. Haya, endelea tu kwamba kuna watu wengine. Huyu Ally Kamwe anisumbui. Ally Kamwe, Jimmy Kindoki tunalishughulikia hilo nalo. Tunashughulikia tumesikia tu kabila lake huko alikotokea kidogo wao wazito. Ongeza na wenzio tutalipanga. Watu wote maarufu wa Yanga tuna umoja wetu. Na ule umoja wetu ni umoja wa kimkakati. Tuna mikakati ya aina mbalimbali. Tuna mikakati da, huyo siaweke silent. Huyu atakuwa ametumwa na timu ya viongozi kufanya anayoyafanya. Lakini kwa kifupi ni kwamba Yanga Celebrates ndo tuko hapa. Unapotuona basi ujue Yanga Celebrates ipo. Tumejipanga na tumejipanga vizuri. Tunaelekea kwenye mechi ambayo tumeshaandaa wachezaji wetu na tumewaambia wasizurule zurule, kwa sababu kuna kiongozi wao mmoja ameshamchota unyayo mchezaji wetu. Kamchota unyayo. Haya mambo nayo tumeenda pia tutayasomea Al-Badil. Aliyechota, aliyetoa ushauri wa uchotaji, wao wote manzanaki, wote watapata misukosuko. Nilikuwa najadili na Ally Kamwe utaratibu wa kukatisha tiketi hadi kwenye madaladala uwepo. Tunazungumza na wenye madaladala ili mtu asichelewe. Kama hajakutana nayo kwenye kituo cha daladala, atakutana nayo kwenye daladala lenyewe. Kwa hiyo sisi bado tuko kwenye hiyo mikakati. Hakikisha ulipo, fuatilia ni wapi wanapokatisha tiketi kwa ajili ya Jumamosi. Haja yetu ni twende tukaujaze uwanja. Wachezaji wetu tayari wamesema wao watapambana kwa upande wao, lakini sisi ule utaratibu wa kwamba waliokaa hivi sio, hakuna kukaa. Siku hiyo tunataka kushangilia mwanzo mwenga, mwanzo mwisho tutashangilia. Lakini kwa leo mtatushangilia zaidi sisi. Achaneni na viongozi kwa mnaofuatilia. Viongozi msiwashangilie, akigusa mpira piga tu buu. Lakini tukigusa manake inawezekana nikapata nafasi ya kuingia kidogo kwenda kufanya anjam. Munishangilie hata kama sijagusa mpira. Sasa mbona kama nafanywa majungu?
Basi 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 basi.
Mimi niseme ni hayo tu. Kwa wale ambao mupo karibu na Zakhem, sogeeni, mulio mbali elekeeni pale Zakhem. Lakini tunaomba wakati tunajiandaa kuelekea pale, watakaotangulia waanze kukata tiketi za uwanjani siku ya Jumamosi. Tiketi anza kukata leo. Lakini ushauri mwingine, ukishakata tiketi yako, ile kadi yako ile usiigusanishe na simu. Msiende kugombana pale uwanjani, isionekane ulishaingia uwanjani kumbe ndo kwanza unafika. Kwa hiyo usigusanishe ile kadi yako ya kielectronics ukaigusanisha na simu yako. Kwepa hilo. Tutatolea ufafanuzi vizuri sisi wataalamu wa IT, maanake kidogo nimesomea swala la IT. Unajua mtu unapokuwa na vinani vingi. Bakola ziendelee na zitawakuta.
Nafasi kwa.
Asanteni sana.